Mimi kwa majina naitwa Usmani Aidan Msangawale, napatikana kijiji cha Walanje, wilaya ya Mbozi, kata ya Magamba, mkoa wa Songwe, na ni mkulima mdogo mdogo wa zao la mahindi. Hapa nilipo nimetumia mbolea nyingi sana za makampuni tofauti tofauti, na hadi sasa nimekumbana na ndugu zangu wa kampuni ya Yara, wakanishauri nitumie mbolea ya YaraMila Silio kwa ajili ya kupata mavuno mengi punde nikianza kuzalisha zao la mahindi. Na mpaka sasa nipo shambani kwangu kupitia hawa ndugu zangu wa kampuni ya Yara, nimetumia mbolea ya YaraMila Silio kutoka kupandia, kukuzia mpaka kubebesha. Na hapa nilipo naamini shamba langu lipo vizuri wakati wa kuanza mavuno, kwani naona tu tija iliyopo shambani ni nzuri na inaweza ikanitoa katika hatua hii niliyokuwa natumia mbolea zingine na kwenda hatua nyingine ambayo ni ya mafanikio zaidi. Kampuni la Yara nimeona linaweza likanitoa na kuniwezesha zaidi kadiri nilivyokuwa nafanya na makampuni mengine ya nyuma. Mimi kama mkulima mdogo mdogo nawaomba kampuni la Yara tushirikiane nao bega kwa bega kutoka kwenye hatua hiyo walioniweka kuja mwakani na kunufaisha na wenzangu wakulima wadogo wadogo kwenda kwenye mafanikio zaidi, kwani imeonyesha tija na inaleta kabisa mafanikio mbeleni mwetu. Asante.
Naitwa Andrew Ndundulu, bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara Tanzania Limited. Kampuni ya Yara tuna mbolea nyingi ikiwepo YaraMila Silio. YaraMila Silio ni mbolea ya NPK ambayo ina mchanganyiko wa virutubisho vyote vilivyo muhimu ili kufanya mmea wako ukue vizuri, hatimaye kupatia mazao mengi na bora. YaraMila Silio inatumika kupandia, kukuzia pamoja na kuzalishia. Kwenye hatua za awali za mmea, YaraMila Silio inasaidia kufanya mmea wako utoke ukiwa na nguvu, mizizi iwe mingi pamoja na afya, lakini shina liwe imara. Hii itasaidia kuweka uimara wa mmea wako, kukinga kudondoka pale kunapotokea upepo mkali. Lakini vile vile itasaidia kukuza mmea wako ukue vizuri, na kwenye hatua ya mwisho ya uzalishaji inasaidia kufanya mmea muhindi wako uwe mkubwa, punje zijae vizuri kutoka mwanzo mpaka utosini, lakini vile vile punje ziwe ngumu na nzito.
Hii inakuhakikishia kupata mavuno yaliyo mengi na bora.
Kwa jina naitwa Adam Alfred Shantiwa, ni mkulima wa kijiji hiki cha Itumpi kilichopo kata ya Itumpi, tarafa ya Igamba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Nimekuwa mkulima kwa muda wa miaka 27. Nimetumia mbolea zingine kwa muda wa miaka 26. Lakini kwa kipindi cha mwaka huu wa msimu wa 2018-19 nimeamua nitumie mbolea ya YaraMila Cereal kwa kuona kwamba vijiji vingine ambavyo vimetumia hizi mbolea zimepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo nimetumia na mimi kwa msimu huu kwa kupandia, kuzalishia na kukuzia kama mnavyoona shamba lenyewe linavyoonekana. Kwa hiyo nina matumaini na shamba hili kwamba nitapata mafanikio makubwa zaidi tofauti na miaka mingine. Hivyo naomba na shauri shirika liendelee kuzalisha mbolea zaidi na lituletee mbolea hizi zaidi, ili na wakulima wengine wanaozunguka na wanaozunguka vijiji vingine waweze kupata mafanikio kama mimi nitakavyopata kutokana na shamba langu hili. Asanteni.
Naitwa Andrew Andarwise Mwangomile, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara. Hapa nina mahindi mawili, muhindi huu pamoja na muhindi huu. Mahindi haya mawili yamepata mpango wa lishe au mpango wa mbolea kwa kutofautiana. Upande huu wangu muhindi huu ambao mnaouona ni kwamba tulipandia mbolea inaitwa YaraMila Cereal na tukakuzia mbolea inayoitwa YaraMila Cereal, lakini tukaweka mbolea ya mwisho, kwa maeneo haya wanasema kubebeshea, tukatumia pia YaraMila Cereal. Hii upande wangu huu ni kwamba mmea huu umetumia mbolea kwa jinsi ambavyo tunasema ni kawaida ya mkulima, na utaona tofauti. Mmea huu una afya, una mizizi mingi, na hii mizizi mingi inaashiria mambo mengi. Mojawapo ni kwamba inaashiria uwezo au inaupa uwezo mmea wa kuchukua virutubishi kutoka kwenye udongo vingi na uwezo wa kujitafutia virutubishi kutoka kwenye udongo. Lakini pia iko faida, mmea unapokuwa na mizizi mingi ni kwamba unausaidia mmea kuwa imara kwenye udongo, na hii inasaidia pale ambapo inatokea kwamba kunakuwa na upepo mkali, basi mmea huu hauwezi ukaanguka. Na mpango huu wa virutubishi ambavyo vimepatikana na YaraMila Cereal haisaidii tu mizizi kuwa mingi na imara, lakini unausaidia pia mmea kuwa na afya, na mmea ukiwa na afya utakupa mahindi yaliyo bora na mahindi yaliyo mahindi bora, lakini pia na mengi. Na kwa ile kawaida ya mkulima, sijajua alitumia mpango gani wa mbolea, lakini utaona kwamba idadi ya mizizi ni michache, na hii inaashiria kwamba uwezo wa mmea kuchukua virutubishi kutoka kwenye udongo unakuwa ni hafifu, dhaifu, na kupelekea mmea kutokuwa na afya. Hii yote ilipanda tarehe moja, siku moja, lakini bado kuna tofauti. Na hii inapelekea kwamba mtu akitumia basi akipandia YaraMila Cereal na akakuzia YaraMila Cereal na akabebeshea YaraMila Cereal, ana uhakika wa kupata mavuno mengi kuliko ile kawaida ambayo wakulima wengi wamekuwa wakiitumia.
Yaramila Silio ni mbolea bora zaidi kuliko mbolea zingine.
Naitwa Andrew Ndundulu, bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara Tanzania Limited. Leo tuko katika shamba darasa lililo katika shule ya msingi Itaka, kata ya Itaka, wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe. Mbele yenu kuna mahindi mawili. Mkono wangu wa kulia ni ule muhindi ambao umepatikana kutoka kwenye shamba la mkulima wa kawaida. Huu mmea haukupandiwa mbolea wala kukuziwa mbolea. Tukianza kwenye mizizi yake, utaona mizizi ni michache, lakini vile vile haijashuka sana kwenda chini. Shina lake ni lembamba na ni dhaifu, kwa hiyo hata upepo mkubwa ukija, mmea huu ni rahisi kuanguka kwenda chini. Tukienda kwenye upande wa majani, majani yake utaona ni membamba, lakini hata rangi yake ya kijani haijakolea vizuri. Kwa hiyo hata utengenezaji wa chakula kwenye mmea huu utakuwa hafifu. Kwa hiyo mmea huu hatutarajii kupata mazao yaliyo mengi. Tukienda kwenye upande wangu wa kushoto, huu ni mmea uliopatikana toka kwenye shamba darasa letu ambao tumetumia Yaramila Otesha kupandia na Yaravela Amidas kukuzia. Tukianza kwenye mizizi, mizizi yake utaona ni mingi, ni mirefu na imekwenda chini, lakini shina lake ni nene na imara. Hata upepo ukija haiwezi ikadondoka kiurahisi. Lakini tukienda kwenye majani, mtaona majani yake yana afya kabisa na rangi yake ni kijani iliyokolea. Hii inamaanisha hata utengenezaji wa chakula kwenye mmea huu utakuwa ni wa uhakika. Kwa hiyo mmea wetu utalishwa vizuri na unatuhakikishia kupata mavuno yaliyo mengi na bora. Kwa hiyo na washauri wakulima sasa tuweze kutumia Yaramila Otesha pamoja na Yaravela Amidas ili kupata mazao yaliyo bora kama tunavyoona, na tuache mazoea ya kawaida ya kutokutumia mbolea kwenye mimea yetu, kwa sababu mimea yetu ndio itakuwa kama namna hii tunavyoona, na mavuno hayawezi kuwa mengi na bora.
Mimi naitwa Mwalimu John Albert Kampulu, ninayefundisha shule ya msingi Itaka, kata Itaka, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Nina mwalimu mwenzangu hapa.
Naitwa Rosa Abraham Twewe, nafundisha shule ya msingi Itaka.
Shamba hili la darasa tumetumia mbolea aina ya Yaramila Otesha kupandia na Amidas kukuzia. Matokeo ya mbolea hii ni mazuri kwa sababu mahindi yetu yanapendeza. Tunawashauri wakulima mahali popote pale watumie mbolea hii ya Yaramila Otesha kupandia, Amidas kukuzia, kwa sababu imeleta tija nzuri kwa mazao yetu ya shamba letu la shule.
Mimi naitwa Andrew Ndundulu, bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara Tanzania Limited. Katika shamba darasa letu hili lililoko katika shule ya msingi Itaka, kata ya Itaka, wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe, tumetumia mbolea mbili, Yaramila Otesha kwa ajili ya kupandia na Yaravela Amidas kwa ajili ya kukuzia. Yaramila Otesha ni mbolea ya NPK ambayo ina mchanganyiko wa virutubisho vyote muhimu kwa ajili ya ukuaji wa mmea wako. Hii ni mbolea ambayo inasaidia mmea wako utoke ukiwa na nguvu, mizizi inakuwa mingi, shina inakuwa imara, lakini na ukuaji wa mmea wako unakuwa ni wa uhakika. Yaravela Amidas ni mbolea jamii ya urea ambayo imeboreshwa zaidi kwa kuongezewa madini ya salfa ili kufanya utendaji kazi wake uwe mzuri zaidi. Hii mbolea itasaidia mmea wako ukue vizuri kwenda juu, majani yawe ya kijani, na hii inakuhakikishia mazao yaliyo mengi na bora.
Mimi naitwa Halidi Juma Mchomvu kutoka kijiji cha Iyula, kata ya Iyula, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Ili hapa mbele ni shamba langu la mahindi. Nimepanda kwa kutumia mbolea ya Yaramila Otesha na baadaye nimekuzia mbolea ya Amidas. Mahindi yangu yanafanya vizuri. Hivyo nawashauri wakulima wenzangu tuweze kutumia mbolea kutoka kampuni ya Yara kwa sababu itatuongezea uzalishaji, vile vile kipato. Asanteni.
Sisi mnaotuona mbele yenu, sisi ni wana kikundi cha Juhudi ambacho kipo katika kijiji cha Ndelema katika kata ya Laela, wilaya Sumbawanga vijijini, mkoa wa Rukwa. Kikundi chetu ni cha wajasiriamali wadogo wadogo. Kama mnavyotuona mbele yenu, tupo kwenye shamba letu la kikundi. Shamba hili la kikundi tumetumia mbolea za YaraMila Cereal kupandia na kukuzia, na kama mnavyoliona shamba letu linapendeza. Na sisi wana kikundi cha Juhudi, siku za usoni tunatarajia kuepukana na hali duni ya kiumaskini kwenda kwenye hali ya unafuu, kwa sababu tunazalisha kilimo chenye tija kupitia hizi mbolea za YaraMila Cereal. Ya mkulima yanji tukumshauri mwatumie mbolea yakwe YaraMila Cereal ili kupata makonde mavule. Wakulima wenzetu tunawashauri kutumia mbolea ya YaraMila Cereal ili kupata mavuno mengi.
Mimi kwa jina naitwa Bahati Mwanjeza, ni mkulima mdogo mdogo, niko katika kata ya Laela, wilaya ya Sumbawanga vijijini, mkoa wa Rukwa. Mimi kama mnavyoniona niko mbele yenu, nimelima hili shamba langu, nimepandia mbolea za YaraMila Cereal, nimekuzia YaraMila Cereal. Ndani ya siku mbili tatu zilizopita nimeweka mbolea ya kubebeshea ambayo ni YaraMila Cereal. Kwa hiyo mimi nawashauri wakulima wenzangu muweze kutumia mbolea ya YaraMila Cereal, ni mkombozi wa mkulima.
Naitwa Daudi Mubarege Mwashibanda, natokea kijiji cha Laela, Laela A, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Ni mkulima mdogo mdogo, na mnaloliona hapa mbele yenu ni shamba langu. Nimelima kwa kutumia mbolea ya YaraMila Cereal. Nimepandia YaraMila Cereal, nikakuzia YaraMila Cereal, nikapiga na booster ya Yara. Sasa hivi nimeweka mbolea hiyo hiyo ya YaraMila Cereal kwa ajili ya kubebeshea. Hii mbolea nimeikubali kwa sababu imenionyesha utofauti na miaka ya nyuma, na kama mnavyoona mahindi yangu yalivyosimama, natarajia kupata kipato kikubwa tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu tujitahidi kutumia mbolea ya YaraMila Cereal. Nimeikubali, ni mbolea nzuri.
Naitwa Rehema Mwanisawa, ni mkulima wa kijiji cha Kisalala, kata ya Mnokola, tarafa ya Laela, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Mimi niko hapa, niko kwenye shamba langu kama mkulima. Mkono wangu wa kushoto ni mahindi ambayo nilipandia YaraMila Cereal, nimekuzia YaraMila Cereal, nimebeshea YaraMila Cereal. Mkono wangu wa kulia ni shamba ambalo nimepanda mahindi bila utaratibu wowote. Nimenunua tu mbolea mitaani nikaweka kidogo kwa kushtulia, lakini angalia tofauti yake, tofauti ya mahindi.
Na haya mahindi mkono wangu wa kulia ndio nilianza kupanda. Baada ya wiki moja ndio nikapanda mahindi ya mkono wa kushoto. Lakini kitu cha ajabu, mahindi ya mkono wa kushoto yamerefuka na yana afya kuzidi mahindi ya mkono wa kulia. Hivi kama wakulima wenzangu, na washauri kwamba msiokoteze mbolea za mitaani, zingine hazina viwango. Tumieni mbolea ya Yaramila Cereal. Na hivi nategemea mkono wangu wa kushoto nitapata mazao mengi. Mkono wangu wa kulia sitapata mazao ya kutosha, ni kama napoteza tu nguvu. Na ninashauri ni bora zaidi ukalima shamba kidogo ukalirutubisha kwa kutumia mbolea Cereal kuliko kulima shamba kubwa ukaokoteza mbolea za mitaani.
Asante. Kwa jina naitwa Leonard Jackson Mpeta, ni mkulima anayetoka kijiji cha Mwampalala, kata ya Iwindi, halmashauri ya Mbeya, mkoa wa Mbeya. Kama mnavyoangalia hapa mbele yetu hapa ni shamba langu la mahindi ambalo nimetumia mbolea za kampuni la Yara. Nimepandia mbolea aina ya Yara Mila Otesha, nikaja nikapiga booster Yara Vita Silio, alafu nikatia mbolea ya kukuzia Yara Vela Amidas. Baada ya hapo nikaja nikatia mbolea ya kuzalishia inaitwa Yara Bela Sulfan. Baada ya hapo ndo kama hivi ambavyo shamba langu linaonekana. Kimsingi ni mbolea ambazo zinafanya vizuri hasa hasa kwenye zao la mahindi, ambapo unalima shamba dogo unapata kipato kikubwa, unatumia nguvu ndogo kuliko vile ambavyo tumezoea. Hata ukiangalia mashamba jirani unatumia nguvu kubwa, kipato kidogo, kitu ambacho huwezi ukajikomboa na umaskini. Sasa wito wangu mkubwa ni kwamba ni waase wakulima wote waweze kutumia mbolea za kampuni ya Yara kwa ajili ya kuongezea kipato na kujipunguzia umaskini. Sasa hivi nchi yetu ni nchi ya viwanda. Sasa utapunguzaje umaskini kama huwezi ukajikwamua kwa kutumia mbolea zenye viwango? Wito wangu ni huo. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Thompson Charles, ni mkulima mdogo mdogo, natokea katika kijiji cha Swaya, kata ya Swaya, mkoa wa Mbeya. Nafurahi kutumia mbolea ya Yaramila kwani ndiyo mkombozi wa mkulima.
Majina yangu naitwa Mara Nyingi Matukuta, ni bwana shamba msaidizi kutokea wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya, katika kampuni ya mbolea ya Yara. Kama tunavyoona, hili ni shamba la mfano ambalo lipo kijiji cha Swaya, wilaya ya Mbeya vijijini, katika mkoa wa Mbeya. Shamba hili la mfano tumetumia mbolea ya kupandia inayoitwa Yaramila Otesha, lakini baadaye tukaja kupulizia au kupiga mbolea ya majani inayoitwa Yaravita Silio Boost. Baadaye tukaja na mbolea ya kwanza ya kukuzia inayoitwa Yaravela Amidas. Na mwishoni katika kubebeshea au kuzalishia tumetumia mbolea inayoitwa Yarabela Sulfan. Kama tunavyoona shamba letu hili, ukiangalia kuanzia mizizi, ukiangalia shina lenyewe linavyoonekana au bua, lakini na majani. Majani haya yako katika rangi ya kijani kabisa ambayo ni rahisi sana kwa ajili ya kuchukua chakula. Tunaambia wakulima hii ni lishe linganifu ya mmea, kwa sababu tu hatujapandia mbolea tukachukua yoyote, tumeenda kwenye mfumo au mpangilio halisi. Tunaposema tumepandia Yaramila Otesha ni sawasawa na mtu anayekula asubuhi, lakini tukaja kutumia Yaravela Amidas chakula cha mchana, na jioni tumekula na Yarabela Sulfan. Kwa hiyo ni lishe linganifu ambayo ipo kwenye mpangilio kamili. Na nini matokeo yake? Matokeo kama tunavyoona katika shamba hili, matokeo ni mazuri, na tunaendelea kuwashauri wakulima tu kwamba sasa ni wakati mwafaka kutumia lishe linganifu ya mmea kutoka kampuni ya mbolea ya Yara, kwa sababu itakuletea mazao yaliyo bora na mavuno mengi ambayo yanatija katika kipato. Kwa hiyo mkulima tunamwambia tumia mbolea za Yara ili upate tija na kipato zaidi. Asante.
Naitwa Neema Vegula, ni mkulima mdogo mdogo kutoka kijiji cha Mambegu, kata Luduga, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Mbele yenu ni shamba ambalo nimetumia mbolea za Yara kwa kupandia, kukuzia na kubebeshea. Hivyo natarajia kupata mavuno ya kutosha na yenye uhakika.
Na washauri wakulima wenzangu kutumia mbolea za Yara kwani ni zenye kuleta mavuno ya kutosha na ya uhakika. Katika mashamba yangu natumia mbolea za YaraMila Asilia kwa sababu zina mavuno ya kutosha na manufaa yake nimeyaona.
Kwa majina naitwa Ernest Adamu Mlimbila, ni mzaliwa na mkazi wa kijiji cha Lunguya, kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Mimi ni mkulima. Mbele yenu hapa ni shamba ambalo lina ukubwa wa kiasi cha eka moja. Nimelilima kwa kutumia mbolea ya kampuni ya Yara, mbolea inayoitwa Yara Silio. Nimepanda, nimekuzia, nimebebeshea mbolea ya Yara Silio. Kampuni ya Yara imetuletea mbolea ambayo inaleta tija. Kilimo changu nategemea kuvuna shamba langu la eka moja hili mnaloona mbele yenu, nategemea kuvuna mazao yenye gunia 40. Gunia 40 zenye ujazo wa kilo 100. Ni tofauti na mara ya kwanza nilikuwa naweza nikapanda mahindi kwa kutumia mbolea za ajabu ajabu nikipata gunia 7 mpaka 8, lakini mwaka huu nategemea kupata mavuno bora zaidi. Na washauri wakulima wenzangu tuweze kutumia mbolea ya kampuni ya Yara kwa sababu inatija kwetu wakulima.
Naitwa Andrew Andaluise Mwangomile, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara. Mahali hapa ni shamba darasa la viazi ambalo liko katika kijiji cha Mlevela, wilaya ya Wanging'ombe. Ni sehemu ya mashamba darasa ambayo tunayafanya ili kuweza kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi bora ya mbolea. Mpango wa mbolea ambao tumeutumia hapa, tumetumia mbolea aina ya YaraMila Otesha ambayo kwa idadi tumetumia mifuko mitatu ya kupandia ya kilo 50, lakini pia tukakuzia mifuko miwili ya kilo 50 ya YaraMila Wina. Wakati wa kukuzia tulichanganya na mbolea ya Yara Liver Nitrabor kwa kilo 50. Mpango huu wa mbolea una lengo kutoa lishe linganifu kwa mmea wa viazi. Tunaposema lishe linganifu tunamaanisha kwamba mmea utapata vile virutubishi vinavyohitajika kwa makuzi ili uwe na afya. Na mmea wa kiazi ukiwa na afya inayohitajika utakupa viazi vingi kwa shina, lakini viazi ambavyo ni bora. YaraMila Otesha ina virutubisho 6. Mojawapo ya kirutubisho ni phosphorus, na mfumo wa phosphorus iliyoko kwenye YaraMila Otesha inawezesha viazi katika mwanzo wake baada ya kuota, yani zile siku 14 toka kiote, inasaidia kutengeneza idadi nyingi ya viazi, na pia inawezesha kutoa mizizi, na mizizi hii iko ya aina mbili, iko mizizi ile ya chakula na mizizi inayotengeneza viazi. Kwa hiyo basi, katika mwanzo wa kukua kwa viazi kwa kutumia YaraMila Otesha ni kwamba mmea unakuwa unaanza na afya, na tunapokuzia YaraMila Wina pamoja na Yara Liver Nitrabor ni kwamba inasaidia sasa kiazi kuendelea kutanuka, na pia katika utanukaji wake kinawezesha sasa kiazi kiwe na ngozi ngumu lakini chenye mng'ao. Mwisho wa siku tunahitaji viazi hivi vinapofika shambani viweze kuwa na soko. Kwa mpango huu wa mbolea unakuwezesha sasa ili viazi vyako vikifika sokoni basi viweze kuwa ni vikubwa lakini vyenye mng'ao, vyenye kuweza kupata soko. Hebu tazama viazi hivi nilivyoshika vina miezi miwili, na kila shina kama hili nililoling'oa lina idadi ya viazi 25 kwa shina, ambayo ukilinganisha na kawaida ya mkulima kwa aina hii ya mbolea ya CAP, kiazi kinaweza kikawa na idadi ya viazi kati ya 10, 15 amejitahidi sana. Lakini hivi katika hali ya miezi miwili ina viazi ambavyo ni 25. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tunatarajia mkulima kutoka kwenye shamba hili na wale wakulima ambao watapokea teknolojia hii ya kutumia ya mbolea, basi tunawahakikishia kupata mavuno mengi na mavuno yaliyo bora.
Naitwa Godfrey toka Mlevela. Hapa mnaponiona ni shamba darasa ambalo walinipa watu wa kampuni ya Yara. Ukiangalia upande wangu huu wa kushoto kuna viazi ambavyo nilipandia mbolea za kampuni ya Yara. Nilipandia Yara Otesha, nikaja nikakukuzia Yara Wina na Natrabo. Ukiangalia huu upande huu wa kulia, huu nilipandia mbolea ambazo tumezizoea. Kwa haraka haraka siwezi kusema sana, tofauti ipo inaonekana tena kubwa. Hivi viazi unavyoviona hapa vilivyo, nilipanda siku hii moja, sikutofautisha. Ukiangalia huu upande wangu wa kulia, viazi vimekuwa sana. Kwa hiyo tofauti ipo inaonekana kwa macho. Halafu kitu kingine ambacho nimejifunza, mbolea za kampuni ya Yara zina kinga ya ukungu. Nikicheki huu upande wangu wa huku nilikozoea kupanda kwa mazoea na mbolea ambazo nimezizoea, naona vimeanza vinagongwa wakati napiga dawa siku moja. Hiyo peke yake mimi nimeridhika. Wakulima wenzangu na washauri kwamba tukubali mabadiliko. Hizi mbolea hizi zilizokuja ni mbolea zinafaa, zinatusaidia, zinakuza viazi kwa wakati. Hivi viazi vina miezi miwili tu toka nipande. Asante.
Kwa majina naitwa Andrew Andalwise Mwangomile, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara. Mahali hapa tulipo ni mahali ambapo tumeweka shamba darasa kama ni sehemu ya kuweza kufikisha elimu ya viazi kwa wakulima walioko katika kijiji hiki cha Mlevela. Hapa tuna mpango ambao wa mbolea ambao ndio Yara tunapendekeza ni kwamba katika shamba la viazi tunapendekeza kilo 150 za YaraMila Otesha ndiyo ambayo tumetumia kupandia hapa, lakini baada ya hapo tunakuzia kilo 100 za YaraMila Wina na tukichanganya na YaraLiva Nitrabo wakati tunakuzia. Manufaa yake ni kwamba kiazi ambacho kinakuwa kimepata mpango huu wa virutubisho ni kwamba unalenga kutoa lishe linganifu kwenye viazi, na matokeo yake sasa ni kwamba hii YaraMila Otesha unapopandia yenyewe ina kiwango kikubwa cha phosphate, na phosphate yake ni phosphate ambayo inatija kwenye mmea, na kwa sababu inatija kwenye mmea siku za mwanzoni, siku 14 toka kiazi kiote kinahitaji mbolea hii yenye phosphate ambayo inatija ili kuwezesha idadi kubwa ya viazi kwa mmea. Lakini pia ina virutubisho vingine ambavyo vinawezesha sasa mmea kuzalisha mizizi. Kwenye kiazi tuna mizizi ya aina mbili, Mizizi ya kwanza ni ile mizizi ya chakula, lakini mizizi ya pili ni ile mizizi ambayo inatoa viazi. Kwa hiyo kwa mpango huu ukitumia ni kwamba inakuhakikishia sasa, unapokuwa umemaliza pamoja na Nitrabor, inakuhakikishia kupata kiazi ambacho ni kikubwa, kiazi ambacho kina ngozi nzuri na yenye imara, lakini pia kiazi ambacho kina mng'ao, kwa sababu mwisho wa siku kiazi hiki tutahitaji tukiuze, na kiazi chako ambacho unakuwa umetumia mpango wa mbolea kama tunavyoshauri Yara ni kwamba si kwamba unapata mavuno mengi kwa eneo, lakini zaidi kiazi chako kinakuwa ni bora, kinakuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu, tunasema shelf life. Tofauti na hapa ninapowaonyesha hapa, mkulima alitumia utaratibu wake wa kawaida, alipandia DAP na akaja akakuzia urea. Utaona tofauti yake ni kwamba kwanza mmea unakuwa hauna matawi na majani ya kutosha. Tunahitaji majani ya kutosha kwenye kiazi, kwa sababu majani ya kutosha kwenye kiazi yanasaidia mmea kuweza kutengeneza chakula, na kile chakula kinachotengenezwa ndicho kinachohifadhiwa kwenye viazi vyenyewe. Kwa hiyo Yara tunashauri na tunapendekeza kama ambavyo tumefanya kwenye shamba darasa hili kwamba mkulima anapotaka apate mavuno mengi na bora, na tunapozungumza mavuno mengi na bora ni kwamba kawaida ya mkulima anapata kati ya magunia yenye kilo 100 kati ya 50 mpaka 60, lakini hapa tunafika mpaka magunia 100 mpaka 120 kwa eka moja. Lakini zaidi ya kupata mavuno mengi, na kiazi chake kinakuwa na ule ubora ambao unahitajika sokoni.
Naitwa Aaron Komba, ni katibu msaidizi wa chama cha msingi Kimuli kilichopo kata ya Utili, kijiji cha Utili, wilaya ya Mbinga, halmashauri ya Mbinga mji. Hapa nilipo ni sehemu ya shamba darasa ambalo ni mali ya chama, ambapo chama kimetumia mbolea kampuni ya Yara kwa ajili ya kuliendesha shamba hili. Hapa nilipo hizo mbolea tumezitumia kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tuliweka Yara Nitabo, awamu ya pili tukaweka Yara Wina na Trasel BZ. Kwa kufuata mpango huu, naamini wakulima wetu wakifuata mfululizo huu wanaweza wakapata mafanikio mazuri, na naamini kwa kutumia wataalamu wetu wa kilimo wanaweza wakafika mahala wakapata mafanikio.
Naitwa Andrew Andalusi Mwangomile, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara. Mahali hapa nilipo ni shamba darasa katika AMCOS ya Kimuli iliyoko wilaya ya Mbinga. Kahawa hii ina miaka miwili toka ipandwe. Utashangaa inakuwaje kahawa ya miaka miwili imezaa kiasi hiki. Siri kubwa ni kwamba kahawa hii imetumia mpango wa mbolea Ambao tuliupendekeza kwenye chama cha mazao cha Kimuli. Wametumia mbolea aina zifuatazo. Kwanza, wakati ambapo kahawa inaanza kutoa maua, tunazungumza mwezi wa 11 na mwezi wa 12, wametumia mbolea ya Yaraliva Nitrabo. Yaraliva Nitrabo ni mbolea ambayo ina keni pamoja na boron. Kwa pamoja virutubishi hivi vinasaidia mmea wa kahawa uweze kuwa na maua mengi, lakini haya maua mengi yaweze kutengeneza kahawa kama unavyoona mche huu ambavyo umeweza kujaa kahawa. Na kipindi hicho hicho cha mwezi wa 12 ni wakati unaofaa kupiga mbolea ya majani ambayo inaitwa Yaravita Tracel BZ. Yaravita Tracel BZ ni mbolea ambayo ina virutubishi 11. Kwa hiyo ikifanya kazi pamoja na Nitrabo inawezesha mmea wako kuwa na matunda au kuwa na kahawa ambayo haijavia na maua yote yamefanyika kuwa kahawa. Mwezi wa kwanza na mwezi wa 4 tunaweka mbolea ambayo inaitwa Yaramilawina. Yaramilawina ina virutubisho 8. Yenyewe inakusudia kuupa mmea lishe bora na lishe linganifu na kuufanya mmea sasa uwe na afya. Mmea ukiwa na afya na kwa kuzingatia kanuni zingine za kilimo, utakufanya sasa kahawa iweze kukupa mavuno mengi, na sio mavuno mengi tu, lakini pia itakupa mavuno yaliyo bora. Kahawa yako ikifika sokoni, ambayo umetumia mpango huu tulioueleza, ni kwamba utapata kahawa ambayo ni daraja la kwanza. Ushauri wetu kwa wakulima, kwa kile ambacho tumekiona katika shamba darasa hili na mashamba darasa mengine yaliyoko katika wilaya yetu ya Mbinga, ni ushauri wetu kufuata mpango huu wa mbolea, kwa sababu unakupa mavuno mengi, mavuno yaliyo bora, lakini pia unauacha udongo wako ukiwa salama, haujaathirika.
Mimi jina langu naitwa Brighton Nguhula na mke wangu ni Trafika Malekela. Sisi ni wenyeji wa kijiji cha Mfiriga, kata ya Mfiriga, tarafa ya Lupembe, wilaya Njombe. Sisi ndio wakulima wa shamba hili ambalo nyuma huko tulikuwa tunatumia mbolea nyingine tofauti, lakini za chai. Lakini tulipoanza kutumia mbolea ya Ramira Jaffa tumepata mavuno mazuri sana, mara mbili zaidi. Sasa tunashauri, kwa sababu hii mbolea ni bora na ni nzuri, tunashauri na wenzetu wengine wangejiunga watumie mbolea hii, maana ni nzuri sana.
Naitwa Andrew Andalwisie Mwangomile, bwana shamba kutoka kampuni ya mbolea ya Yara. Mahali hapa tulipo ni shamba darasa lililo katika kijiji cha Mfiriga, kata ya Mfiriga, tarafa ya Lupembe, wilaya ya Njombe. Kusudi kubwa la shamba darasa hili ni onyesha kwa wakulima kwamba akifuata kanuni na maelekezo yanayolenga matumizi bora ya mbolea kwenye chai, mkulima atapata mavuno mengi na mavuno yaliyo bora. Katika shamba hili Tumetumia mbolea ya YaraMila Java kwa kiasi cha kilo 200 kwa eka, ambayo kitaalamu ni sawasawa na eni 100 kwa hekta. Mkulima mdogo anaweza kutumia mbolea kuanzia kiwango cha eni 75 mpaka eni 150 bado ikampa manufaa ya kiuchumi. Eneo hili lilikuwa limelenga kujaribu kuwaeleza na kuelekeza wakulima kuweza kutoka kwenye taratibu ambazo walishazizoea, yaani kilimo cha chai kwa kutumia mbolea walichozizoea au kilimo cha mazoea. Huko nyuma wakulima walikuwa wakitumia NPK ambayo ni 25-5-5 ukiongeza na sulfur. Lakini YaraMila Java ni NPK ambayo ni 22-6-12 na virutubisho vingine vidogo ambavyo viko vitatu ambayo ni zinki, magnesium pamoja na boron. Na kwa misingi ya lishe ya chai na baada ya kufanya utafiti wa taarifa za udongo, YaraMila Java ikawa ndio mbolea ambayo inafaa kukizi lishe ya mmea kwenye chai. Toka tulipoanza shamba hili darasa ni mwaka wa 3 sasa, mkulima wetu huyu tulimkuta akiwa anavuna majani mabichi ambayo sawasawa na majani makavu kilo 1100 kwa hekta. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, katika hii miaka amefikisha mavuno ya kilo za majani makavu kilo 2300. Kiwango hiki kwa mkulima mdogo ni kiwango kizuri ambacho kinaweza kikampa mavuno ambayo yatampa pesa ya kutosha. Wastani wa mkulima mdogo kuzalisha kwenye chai ni kilo za majani makavu 1000. Ona, katika kipindi hiki cha miaka mitatu mkulima huyu ameweza kufikisha wastani wa majani makavu kilo 2300. Ni ushauri wetu kwa wakulima kupitia shamba darasa hili lililoko mahali hapa kwamba wakitumia YaraMila Java itawasaidia kuongeza mavuno mara mbili zaidi ya pale ambapo wamekuwa wakipata. Lakini imeonyesha faida nyingine ya YaraMila Java ni kwamba yenyewe nitrogen yake imetengenezwa kwenye mifumo miwili, mfumo wa nitrate na mfumo wa ammonia. Kwa hiyo mkulima anapoweka mbolea kwenye shamba lake ni kwamba ndani ya siku 7 anaanza kupata mavuno, na mavuno ambayo yanakuwa ni mengi. Lakini bado ile sehemu nyingine ya ammonium inasaidia sasa mmea kuendelea kupata ile nitrogen kidogo kidogo kwa msimu mpaka unapokuwa unakwisha. Lakini iko faida nyingine kwa kutumia YaraMila Java ni kwamba vile virutubisho vilivyoongezwa, yani zinki, magnesium pamoja na boron, vinasaidia kuhakikisha kwamba chai inakuwa na machipukizi mengi. Machipukizi mengi, lakini machipukizi ambayo ni laini. Na hii inamfanya mkulima anapokuwa na chuma chai yake, anachuma chai ambayo ni laini, haimchoshi, inakuwa sio ngumu. Lakini pia ni kwamba shamba linatanuka vizuri kwa sababu linakuwa limepata lishe linganifu. Si unaona hili shamba jinsi ambavyo lilivyofunga. Shamba limefunga vizuri. Na shamba kufunga vizuri ni faida kwa mkulima kwa sababu anakuwa na sehemu nyingi za kuchuma. Kwa hiyo ni ushauri wetu kwamba wakulima waendelee kutumia YaraMila Java kama ni chaguo la mbolea kwenye matumizi ya chai ili kuongeza uwingi, lakini pia ili kuongeza ubora wa chai.
Yenu ni mkulima wa chai, kwa majina naitwa Shida John Mahenge, kijiji ni Ikwega, kata ni Mninga, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Kama mnavyoona nilipo hapa shambani, ndo shamba langu. Nimelima chai kwa kutumia mbolea ya Yaramila Java. Kwa mwaka namwaga mara mbili. Kwa msimu wa kwanza namwaga ya Yaramila Java na Amidasi. Kwa msimu wa pili namwaga ya Yaramila Java tu pasipo kuchanganya. Siku za juma nilikuwa nikimwaga mfuko mmoja nikichuma kilo 1500 hadi 2000 kwa ekari moja. Lakini kwa sasa namwaga mifuko minne kwa mwaka kwa ekari moja, nachuma kilo 6500 hadi 7338 kwa mwaka. Kwa hiyo nawashauri wakulima wenzangu, kwa ekari tutumie mifuko minne. Ubora unaanzia shambani mpaka kiwandani. Unachuma majani mawili na sindano, chai inakuwa ni bora toka shambani mpaka kiwandani.